Hey, habari ya muda huu. Ezden Jumanne right here, Success Path Network. Kuna kitu kimoja nimeona nichukue muda maalum kabisa nikiaddress kidogo japo kwa uchache, lakini kiwe na mazingatio makubwa na ningependa uzingatie sana kile utakachokisikia kwa sababu matokeo yake ni makubwa sana. Nafikiri umeshasikia mara nyingi sana kuna baadhi ya watu wanasema labda mtu fulani anaringa sana, mtu fulani hajibu comments zetu, mtu fulani labda au unamwandikia tu afu anakujibu ovyo, anakujibu vibaya, sio na nini. Hizi kesi nimezisikia sana na nimeziona sana, na kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kujirudia katika message ambazo napokea. Kwa nikasema sio sawa, ni nyamaze kimya, ngoja niseme. Japo nimesha kusema na nafikiri niliwahi kutengeneza content kama mbili kabisa. Nishaitengeneza video ya kwanza ya namna gani unatakiwa umtumie mtu ujumbe ambaye unataka akusaidie, au namna gani ya kuanzisha mawasiliano au maongezi na mtu ambaye unataka kusaidia jambo muhimu kwenye maisha yako. Nilielezea hii kitu, lakini naona yani mambo yanaendelea kujirudia na imekuwa kwa kasi, na naendelea kupokea message nyingi. Naona kabisa nikisoma tu ile ujumbe, naona huu ujumbe, huyu mtu hajitambui, hajielewi wala hajui anafanya nini. Sasa sikiliza, unapokuwa unamtafuta mtu ambaye unataka akusaidie kitu na wewe umeona kabisa kwamba ipo thamani, ipo value kwamba huyu mtu anaweza kunisaidia mimi, tafadhali yani kuwa makini katika vitu vifuatavyo. Cha kwanza, jitahidi sana uhakikishe wewe usipoteze muda wake. Yaani watu wengi sana anavyokutafuta tu unaona anakupotezea muda, kwa sababu labda mtu anakuandikia tu oi, au mtu anakuandikia oya bro, ni aje kamanda. Kamanda yupi wa kikosi kipi? Yaani kwanza hapa kuna namna ya kuchukuliana poa. Yaani hata mtu unamweza kumuona labda ni kijana, lakini sio kile kijana bana ana mambo labda ya ovyo ovyo ya kiuniuni au masuala ya ajabu ajabu. Sasa hii inategemea na mazoea ambayo umetoka nayo mtaani. Japo huko mtaani unaweza kuwa uko na watu wa ajabu ajabu, usibebe mazoea hayo hayo ukayapeleka kwa mtu ambaye unaona huyu mtu anaweza akanisaidia kitu cha muhimu. Ni vizuri uoneshe unamheshimu mtu vizuri, mfuate mtu vizuri. Sisemi uanze kumwamkia shikamoo, lakini salamu ya kawaida ni vizuri zaidi. Na napoongelea usimpotezee muda, maana yake hakikisha kwenye ujumbe wako wa kwanza, hii ndio point ya msingi zaidi. Ujumbe wako wa kwanza, yani ile text ya kwanza moja tu ile unayoandika, imalize kila kitu. Kwa nini nasema imalize kila kitu? Kwa sababu watu wengi wanapenda kuchati. Kwa mtu anataka kwanza kukuchatisha, ati anakuandikia kwamba hi, anasubiri useme hi, afu akwambie mambo vipi, anabidi umjibu poa, afu shwari za huko bro. Yaani mtu humjui, sikujui, from nowhere tuanze tu, haiwezekani. Yani haiwezekani, haiwezekani. Hizo ni text utakuta nyingi hata sijazifungua, au unafungua naona tu hi na achana nayo, siwezi kujibu hi. What is hi? Kuna mtu ameniandikia huku message ndefu, nitaenda kusoma hiyo, kajieleza vizuri. Sasa maliza yote kwa maana kwamba anza na salamu, labda habari ya muda huu au mambo vipi bro, bana kwema, vyovyote vile. Jitambulishe, muhimu sana. Katika kujitambulisha hakikisha unataja wewe nani, uko wapi. Ikibidi kusema sana unajishughulisha na nini, inaongeza uzito sana katika yule mtu kuhakikisha anakujibu. Bana mimi niko sehemu fulani, bana mimi ni mwanafunzi, au mtu useme tu eti mimi nasoma, unasoma nini? Unasoma message au sema bana mimi ni mwanafunzi, niko sehemu fulani na nasoma labda mwaka wa pili, nasomea kitu fulani. Bana brother mimi nina shida fulani fulani fulani. Okay, ukitaka kuongezea kumsifia sio mbaya, lakini sio muhimu, ila kuna umuhimu ukiona kwa ufupi. Bwana brother, habari sasa hivi, mimi naitwa fulani fulani, niko sehemu fulani, nafanya kitu fulani. Brother, hongera sana bana, nimefuatilia kazi zako kwa muda mrefu na zinanisaidia sana kwa kweli, napenda unachokifanya. Sasa kaka bana, mimi nina shida kwenye A B C D E F G. Kwenye hapa na hapa naona nina shida, naomba unisaidie nifanyeje? Nitakujibu. Yaani haiwezekani ukaniandikia hivyo afu nisikujibu. Lakini mtu akaandika tu oi, siku ya pili oya vipi, siku ya tatu oya, ina maana message zangu uzioni. Sasa itakuwaje? Haiwezekani ikawa hivyo, sawa? Tusifanyane hivyo. Kwa hiyo tusifanyane hivyo kwa maana tusianze kupeana malawama yasiyostahili, sawa? Anza kujitambua kuwa mtu unayeeleweka, sawa? Benki kwenyewe huwa mikopo haitoki kwa kila mtu. Huwa wanaangalia unakopesheka. Kukopesheka maana yake una sifa fulani unakuja nazo. Kwa hata hapa kujibiwa message pia unaeleweka, yani kwamba ueleweki eleweki, unakuja ovyo ovyo, itapita hivi. Kwa hiyo naomba huu uwe ukumbusho muhimu zaidi. Andika message yako, jitambulishe, elezea unatoka wapi, elezea unafanya nini, alafu elezea unachohitaji. Tafadhali katika ujumbe wa kwanza sana. Usitegemee na mambo yangu mengi ninji nianze kuchati na wewe salamu tu, message tatu salamu tu, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa aliyejifunza tafadhali chukua hiyo. Kwa unayeona itamsaidia, tafadhali share ujumbe huu kwa mtu mwingine pia, kwa sababu hii kesi imekuwa ni kubwa. Hata washikaji zangu wengi wengine ambao ni speakers, ni kanao, sometimes tunaongelea wanalalamika kuhusu hii kitu, kuhusu watu wanavyo communicate.
Watu wengi kucommunicate ni bado, na tunaendelea kufundisha. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, endelea kufuatilia, endelea kujifunza, na ikiwa utapenda kujifunza zaidi, uwe mzungumzaji mzuri, ni bora basi uchukue hata kozi yangu. Nina kozi ambayo inaitwa Speaking Skills, itakuboresha kuwa mzungumzaji mzuri zaidi wa kujua nini cha kusema, wapi pa kusema, nini sio cha kusema, wakati gani utakiwa kunyamaza, nini sio cha kusema, yani vitu kama hivyo. Kozi hiyo ni very simple, inauzwa 50,000, lakini usiogope, utaipata kwa punguzo la shilingi 20,000 tu. Unachotakiwa kufanya ni kuniandikia neno kozi kwenda kwenye WhatsApp namba unayoiona kwenye screen, au pia itakuwepo kwenye description. Andika tu neno kozi, yani KOZI kwa Kiswahili, kozi, tuma, achana salamu wala ni wewe, andika tu kozi. Kingine au andika kozi kwa Kiingereza as COURSE, course. Tuma hiyo pia, utapata taarifa zote zaidi na utapata kozi hiyo itakupa mambo mengi zaidi ambayo yatakusaidia, trust me. So till next time, Success Path Network, each one teach one. Bye bye.